Karibu Tuzo Online.
Kwa mara ya kwanza jana tulishuhudia majibizano makali sana ambayo meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba yalianza na hayajaishia jana. Leo tena wamejibizana kupitia ukurasa wa Instagram dakika chache tu ambazo zimepita, ikionyesha kwamba mabishano haya yanazidi kuchukua sura mpya baina ya wasemaji hawa wawili wa vilabu vya Simba na Yanga. Kama haufahamu kile ambacho kilitokea ni kuwa Ahmed Ally aliposti picha ya wale wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, ambapo Yanga waliposti ikimuonesha Gift Fred Gigi pamoja na Khalid Aucho kwamba wameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Lakini baada ya hapo Ally Kamwe jana kwenye mkutano na waandishi wa habari akaamua kumvaa Ahmed Ally akisema ni mtu ambaye anaonekana hajui kabisa mpira na kile ambacho amekifanya ni kitu cha hovyo kweli kweli. Sasa kama hukusikiliza nakupa video hii, umsikilize kidogo Ally Kamwe alafu nikuletee kile ambacho kimetokea tena kwa siku ya hii leo baina ya watu hawa wawili.
Kuliweka sawa hili jambo. Bahati mbaya sana ambayo tunaipata sasa hivi, yaani kuna watu hawajui mpira alafu hapo kwenye position ambazo zinaamua mpira wenyewe. Kuna mtu tu mmoja kwa sababu aliweka bando, alinunua kifurushi chake akaamua kujiandikia. Na ukitaka kuamini kwamba lilikuwa jambo la hovyo, ukienda kwenye comment watu wengi walikuwa wanamshambulia aliyepost kwa sababu hajui football. Sisi club tumetangaza Gift Fred na Khalid Aucho wameitwa national team ya Uganda. Tuseme Gift kaitwa afu hajaitwa kwa interest ipi yani? Basi sisi tuamini, confirm kwa federation.
Kama ulivyomsikia hapo Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na kile ambacho alikifanya Ahmed Ally. Sasa leo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Gift Fred na kuambatanisha na maneno haya hapa akisema, niliwaambia jana kijana yule kama alivyosema bosi wake ni mshereheshaji tu, lakini hajui boli kabisa. Leo posti yake kuhusu Gift Fred kaifuta. Hii ikawa ifundisho kwa wote, usiiguse Yanga kama uwezo wako wa kuujua mpira haujui. Hata kwenye kisoda cha Sayona utaumbuka vibaya sana. Ni hatari sana kuwa msemaji wa mpira na ukawa huujui mpira wenyewe. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe. Ahmed Ally hajakaa kimya, na yeye amekuja kwenye posti hii akasema, nimeifuta kwa sababu dawa ishaingia na sasa watu wanatafuta ukweli kuwa kaumia au hana kiwango cha kuitwa timu ya taifa, na kwa nini mdanganye? Mimi sasa naendelea na mengine. Peji ya semaji la CAF haiwezi kukaa na picha za nyuma mwiko kwa muda mrefu. Ahmed Ally akamjibu Ally Kamwe hapo hapo kwenye peji yake bila kukwepesha macho, wenyewe wanasema. Sasa baadhi ya mashabiki wameenda nao kukomenti kwa hiki ambacho kinaendelea baina ya wasemaji hawa wawili Simba na Yanga. Huyu ni Cosma Shaule, yeye anasema hey, kumbe unasemwa wewe. Hafid Jiara anasema bado hujasema, akiwa amemtagi Ahmed Ally. Mr Superboy anasema semaji la Super League ni na klabu inayotambulika na FIFA umemaliza, na hii comment ifute isikae kwa semaji la Mapinduzi Cup. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wao walikuwa upande wa Ahmed Ally. Lakini mwingine huyu anaitwa Kodi wa Yao anasema kwa hiyo vipi kaitwa timu ya taifa? Humphrey Mloya anasema amesema simu alimwachia mtoto wake wa pili. Lakini Lord Negos anasema alikuwa anataka kutrend Instagram huyo aliyefuta posti. Haya ni baadhi ya maoni ambayo mashabiki nao wakaona wasikae kimya, waingilie hiki ambacho kinaendelea. Vita kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, mameneja wa mawasiliano na habari katika klabu ya Simba.
na Yanga. Kwa upande wako wewe hili swala una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea baina ya wawili hawa? Tuandikie maoni yako hapo chini.